Mafans, kama venye mnaona kulikuwa tunafuatilia hii movie ilikuwa ya Rehema na Beni, na tunaingia kuona wazazi wake tujue venye watasema leo. Wacha tufuatie tuone hii kesi ile venye itaenda. Haya, tuingie tukaone mama.
Sawa.
Arembo tongo wetu. Niguo wizikuo.
Ah, Rina.
Hodi.
Karibu.
Leo uko na wageni tumeingia.
Karibu, karibu. Umepotelea wapi?
Tembea.
Karibu. Karibu.
Haya, tutakaa wapi?
Unaweza kaa.
Rehema, si ukae karibu na mama, mimi nikae huku. Kae hapa tu.
Msichana wangu. Umepotelea wapi?
Huku tu.
Huku wapi na niliacha ukuje nikakungoja na sikupati.
Maisha ni ngumu.
Ni nini iliendelea? Ako wapi kijana wangu kwanza?
Tulikosana na yeye na akanitupa nje.
Mlikosania nini?
Sasa mimi nitakwambia ni nini?
Mlikosana tu hivyo bure? Hebu nielezee ni nini iliendelea na usinifiche. Nielezee ni nini iliendelea katikati yako na kijana wangu.
Sasa kijana yako mimi anitimizii mahitaji yangu. Nikapata mtu mwingine. Akapata pesa kwa simu 2,000. Sasa kujaribu kuuliza mimi nikamwambia ni ya John. Nimetumiwa na John ya kutumia tu. Sasa hapo ndo alileta shida.
Na kwani wewe hujuangi mwanamke akifanya mambo anafanyanga kama ako mwerefu? Kwa nini hukufuta hizo message ama uondoe?
Sikujua mama.
Sasa si unaona hiyo ni vita kubwa sana unataka kuharibu kwako. Ukiharibu kwako utarudi wapi hapa na unajua baba yako hawezi akakukubali.
Sasa nifanye?
Unajua hapa huwezi kaa. Baba yako akikupata hapa ni shida. Sasa unaharibu kwako tufanye nini? Hebu kwanza nipe huyu mzee chai.
Tumetembea, tuliwa sanitize na kusemekana kuna John. Then John akamfukuza akatoka kwa Beni. Sasa hakuna mahali anaishi. Sasa amerudi nyumbani. Utampokea ni mtoto wako ama tutakuwaje?
Mimi sina shida na mtoto wangu. Sababu inaambiangwa uchungu wa mtoto haujuae ni mama. Lakini babake ni kitu mbaya. Akikuja kwa hii nyumba mpate hapa na anajua aliolewa.
Yeah.
Hii nyumba hatutalala.
Yeah.
Babake kwanza ni mlevi. Sasa tutafanya nini?
We, na huku niambia. Tukipatwa?
Hapa ni pabaya, hapa kaliki.
Mama ajue vile atafanya.
Eh?
Sasa nijue nifanye nini na baba yako alijua uliolewa na wewe mwenyewe ndio ulimletea Beni kwa nyumba.
Si turudi kwa Ben tukaongea na yeye, pengine anaweza kukusikiza.
Huyo Beni atakubali.
Mimi sijui.
Lakini unajua makosa ni yako.
Mimi sikatai makosa. Hata kama nimekosa mtu husamehewa.
Usamehe ukiwa na mwanaume mwingine.
Sasa hii mimi sina mtu.
Ushaisikia wapi mwanamke ameolewa na wanaume wawili?
Mam, si ningeenda kwa huyo. Mbona nimekuja kwako?
Ungeenda kwa nani?
Si ningeenda kwa huyo John.
Ungeenda. Lakini unajua ulikosa. Na hiyo makosa haifai kwa boma.
Na ni kwa nini aliamua kupenda wanaume wawili?
Hebu tujibu.
Wewe ndio ulimpenda kwa Beni.
Mimi nilipeana kwa Ben.
Na kwa nini ulifuata John?
Sasa huyu mwingine John simjui.
Ama John ni venye akona kakitu, Beni hana kakitu, ama kulikuwa kunaendaje hapo? Tukuelewa hapo.
Sasa mimi. Okay.
Na unaongea ukiwa chini sana.
Karibu chai.
Ben hana shida. Shida ni kapesa tu kenye anaacha. Sasa mimi John ananipea 2,000, Ben ananipea 200.
Kwa hivyo nataka kuambia mama abadilishe kwa Ben ukae kwa John.
Si mambo na hivyo, pengine ni tamaa.
Ukiangalia John na Ben ni nani unaona anaweza kuwa bwana?
Ben.
Ben.
Ben. Kwa hivyo wewe moyo wako unapenda Ben.
So mbili tu. 200 tu.
Na si ungeomba Mungu na uvumilie na hiyo 200 uombe Mungu, Mungu amuongezee upate mingi. Kwa nini uliruka kwa John? Aya, sasa huyo John labda hata saa hii hawezi akakuoa. Ako na bibi ama ako peke yake?
John hata venye alisema sijamuona, lakini utamtafuta tujue tu.
Ben ama John?
John.
Kwa hivyo John hakuwa anamtaka kama bibi.
John hata simjui. John ni nani by the way, sijamuona.
Yeye ni rafiki tu.
Ni rafiki. Juu naye Beni anasema mpaka ukae kwa John, yeye hakutaki. Kutakuwaje sasa kama wewe uko na John na uko na Beni? Nataka usimame mahali pamoja na msimamo mmoja.
Nataka kuongea na Ben muombe msamaha.
Uongee na Beni muombe msamaha. Kwa hivyo hutaki hii dhao mbili unasema iende tu.
Acha tu ikae.
Sasa naye kijana wangu Beni kama ashakasirika.
Anataka aone John.
Eh? Sasa akishakasirika, huyu John tutamtoa wapi?
Hata Mungu alikuwa anakasirika na anasamehea mama.
Aya.
Kuna kitu kama hiyo.
Na mbona hukuambia Beni akusamee kabla ukuja hapa?
Na tumekunywa chai na yeye hajakunywa chai. Wewe ya maziwa ukunywangi?
Mimi sitaki.
Huyu akunywangi chai, anakunywanga strong tea. Ama ulianza kukunywa chai ya maziwa?
Mimi sitaki chai.
Haya ni sawa kama hutaki chai.
Sasa hata ukilia unalia nikufanyie nini? Makosa ni wewe. Unajua mwanamke mwerevu, maandiko inasemanga mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake na mikono yake mwenyewe, lakini mjinga anabomoa na mikono yake mwenyewe. Sasa wewe umebomoa, nitakusaidia aje? Mimi nikiangalia Beni tangu nikae na yeye, huyo kijana ananipenda, ananibebanga kama mama yake. Hakuna siku nampigianga simu anakataa kunisikiza. Sijawacha udhaifu, wacha kukosa. Sijawahi ona makosa ya Beni. Kwa nini uko na tamaa msichana wangu? Mimi huyu baba yako nimekulea akiwa mlevi. Nimekulea kama akusomeshi. Hata kuvaa nikikosa kung'ang'ana hakuna kitu ulikuwa unafanya. Mbona ungevumilia? Mbona ungevumilia venye mimi nimevumilia? Ama unafikiria hii boma nimeijenga tu ati sababu ilikuwa na pesa? We nimekulelea kwa hii nyumba.
Si hivyo mama.
Maisha ya hii sio kama ya kitambo penye inaonekana hapa. Maisha itakuwa ngumu hii ukikimbilia msichana. Ndio utapata huyu kesho utawacha John, uache Beni upatane na mwingine. Na mwishowe watakuwekea ile ugonjwa inaitwa gonorrhea ama ukimwi tu. Amua tu ukae na mmoja. Maisha isonge.
Sasa mimi nifanye aje mama?
Ni kuondoka utaondoka. Sababu hapa baba yako akikuja hapakaliki. Si hata wewe unamjua.
Sasa niende kwa nani? Si tunaenda na wewe.
Unaniharibia mboma saa zile nimezeeka. Niende wapi?
Na tukitafuta John asema yeye kaa na wewe. Utakuwaje sasa hiyo ngumu?
Nitakaa peke yangu.
Utakaa peke yako. Sasa unakaa na nani?
Utakaa peke yako wapi?
Ndio umeniambia unakaa na msichana mwingine. Kwa nini haukurudi kwa John hiyo siku?
Si John nilimpata na mtu mwingine akinicheat.
Sasa ona.
Haya, usikia sasa. Kwa hivyo mlionana na John tena. Mbona hukutoa mwenye ulikuta? Na wewe ulisema wewe unataka John.
Si niliacha tu, niliachana tu na yeye. Sasa kama nimempata na mtu mwingine.
Sasa nikuulize. Huyu John unajua ni mimba alikuwa anataka kukupea ama ni ukimwi? Anakupea ngiri mbili. Unaenda unamkuta na mwanamke mwingine. Ni mimba ama ni ukimwi? Eh?
Mbua mua.
Wewe ulikuwa unafikiria ukienda kwa John? Ulikuwa unafikiria? Nimekulea hivyo? Nimekulea hivyo? Mbona unaniaibisha?
Sijakuaibisha mama.
Ni nini umefanya? Ni nini umefanya? Eh? Mimi unajua vizuri sana mimi ni mama wa kanisa, mimi ni charity wa kanisa. Sasa urudi nibebee mimba zingine hapa hazieleweki. Ubaki sasa una kwako.
Itakuwa ngumu.
Mbona unaniaibisha?
Utaendaje? Hapa maisha yako umeipangia aje? Life ni ngumu pale nje, ukanyanga nje.
Na ukitoka hapa na Beni nilikuuliza, huyu ndio umechagua, huyu ndio umetaka, Mbona sasa John anatokezea wapi? Juu ya pesa.
Mama, mtu ukosa na uomba msamaha.
Ama John alikuwa amekudanganyaje? Ni box uliingia, ulidanganywa ama
Ni nini hiyo uliona kwa John?
Hakuna.
alikwambiaje?
Ni pesa tu. Pesa maua, sabuni ya roho. Sasa hiyo pesa itakuoa. Hiyo pesa itakutengenezea maisha.
Sasa unataka utafute Ben ama John kati ya hao wawili unasema utakaa na nani?
Tunaenda kwa nani?
Tunaenda kwa nani? Waambie mama tunaenda kuongea na nani?
Tunaenda kwa Ben.
Beni ndio unataka tuende kwake. Tutaamka sasa tuende kwa Beni, na Beni akikukataa. Na hapa kwangu utoshei.
Utaenda wapi? Utarudi mbali tu huyo msichana.
Taenda kujitafutia maisha, mimi ni mtu mzima.
Oh, saa hii ushakuwa mtu mzima, kwa hivyo sasa unafanya venye unataka.
Sasa wakikataa wote nifanye?
Utakaa hivyo?
Si naenda kutafuta kazi, nifanye.
Sasa.
Na huo unaenda kwa nani? Ama utakaa tu huko kwenye umeenda?
Mama, umeniambia kwako siwezi kai.
Ni vizuri nitakuja nielezee baba yako.
Nikipata pesa naenda na redi nyumba, nakaa.
Nitakuja nielezee baba yako.
Na kama sio hivyo, unataka afanyiwe deliverance. Mimi naona nataka deliverance huyu msichana. Juu sijui ni nini.
Huwezi kataa wa kwanza uende wa pili, hiyo itakuwa ngumu.
Sasa irudi tena ujikalishe. Hiyo ni maisha gani? Ni mtu alikuwa na kwake. Sawa, tutaenda kwa Ben.
Unalia.
Mimi na mimi nikirudi nikuje nielezee baba yako yale umefanya. Ama nisimwambie? Sababu unajua huyo ni moto wa kuotea mbali.
Beni anakaanga nani? Beni anakaanga wapi?
Najua mpaka kwa Beni. Si ni kwa kijana wangu naendanga.
Unajua unaendanga.
Eh.
Na kama ni mbali saa hii, ama tukatie hapo tuseme tunaenda kutafuta huyo Beni tuone naye venye atatuambia.
Lazima tukatafute Beni ndiye aniambie atakubali msichana wangu ama sasa amemkataa kabisa, ndio sasa tujue kutoka hapo nini inaendelea.
Na manguo ulipeleka wapi hiyo siku?
Niko kwa rafiki yangu.
Wacha nikwambie hata huyu msichana ni kichwa ngumu. Huyo kijana wangu alinipigianga simu siku ile walikosana.
Kwani mgongangi msichana wako? Umemlea tu. Hakuna kumgonga.
Huyu mtoto si nimemlea mpaka kwa kanisa. Huyu mtoto hata alikuwa yeye ndiye alikuwanga anafunza Sunday school. Mimi sijui kichwa ngumu watoto wanatoa wapi.
Jiwezi weka umang'aa kwa mama.
Mimi nashindwa mbona amebadilika.
Unafaa unavaa siri ya mama venye anakuambia tu.
Na huyu ndio yule mtoto nilikuwa najua mzuri, nilikuwa nategemea. Nimemlea katika nyumba ya Mungu, nimemlea kama ameheshimu watu. Nikimpeana kwa hiyo ndoa nilimpeana nikijua ataenda kutengeneza boma venye nimetengeneza yangu. Mimi nimevumilia mengi kwa hii boma. Hata yeye anajua.
Ama dunia imemgeuza. Amegeuzwa na dunia.
Ama ni venye mmetembea mmeenda mkakaa Nairobi mkajua maisha ya Nairobi, sasa mkabaki nyinyi si wa ushago.
Hebu toa hiyo simu upigie tuone kama utapata huyo Mbeni kama ako. Tusiende kwa nyumba tupate Mbeni hayuko. Juu tukimkosa na sijui utamwambia aje. Juu ulitoka kwake ulali kwake. Mpigie tusikie.
Mama ampigie na simu yake.
Mama mpigie. Utampigia na yako. Tusikie venye atasema kama ako, kama ametoka tujue.
Na hii simu yangu hata sijui kama iko na credit.
Lakini mbona mnajua mahali iko?
Najua kwa Ben. Kama simu yako iko na credit mpigie unipe niongee na yeye.
Kama Mbeni ameoa,
Tutaenda kujudia hapo.
ndio anaweza kuwa alikasirika akasema sasa huyu ameanza madharau na yeye afanye kama wewe. Ndio naona nyinyi watoto wadogo. Ile jambo mnafanya, unajua hawa watoto wa siku hizi wanachukulia maisha juu.
Beni akuangi hivyo. Huyu msichana wangu ndio kichwa ngumu. Beni akuangi hivyo. Mimi najua huyo kijana. Huyo kijana amelewa vizuri sana na wazazi wake. Si mtu wa kukimbilia kimbilia mambo kama venye huyu ameanza kukimbilia mambo.
Haya, wacha tuachie hapo, cameraman, tuone kama tutaenda kutafuta huyo Ben, tusikie venye ataongea yeye mwenyewe. Kama wataelewana warudiane, familia ikue pamoja. Ama unampigia? Inaingia. Tusikie kama atachukua simu. Achukui.
Shika.
Cameraman, inaonekana hii shikwi.
Itabidi sasa tuende kwa huyo Ben.
Itabidi tuende kwa John tukajue venye wataongea waelewane.
Tunaenda kwa Ben. Mimi sitaki kusikia John. Tunaenda kwa Ben.
Ben.
John ni wake. Mimi simjui.
Na kwa nini baadhi usikubali pale?
Sikupeana mtoto kwa John.
Kwa nini usikubali patana na hawa wakiwa wawili hao wanaume uangalie ujue hata John ni nani na yeye?
Wacha kwanza niende nisikie John ni nini ilifanya mfukuze. Ndio sasa nirudi nitafute huyo John. Lazima hata huyo John nitamtafuta. Huyo mwenye anabomoanga boma za watu nitamtafuta. Aniambie bona anabomoa nyumba za watu.
Utamtafuta tuongee tusikie venye hiyo maneno kama itaisha venye ataamua. Lakini msichana wako sinaona bado hata mkiongea na Ben atakuwa anatoka kwa Ben na mpiga chenga anaenda kwa yule msichana kwa nani kwa John tena.
Huyu si nitaua.
Ndio amezoea John.
Huyu huyo mang'ako na mimi uliniona na wanaume wawili wapi? Nimekulea na shida. Eh? Ulikuwa unaenda kulalia, Mungu anafanya jambo. Lakini sasa hiyo yote badala ya utengeneze maisha yako, wewe ni kufikiria tu ati juu John ananipea ngiri mbili. Ngiri mbili za kufanya nini?
Na hajakuwekea kazi. Amechukua, tusikie.
Halo? Kijana wangu. Habari yako? Habari yako? Uko wapi?
Niko tu mtaa.
Nataka tupatane kwa nyumba.
Fanye nini?
Hapana, my son. Nakupembeleza. Hebu tupatane kwa nyumba. Nataka nijue ni nini iliendelea. Ni shida gani katikati yenyu na Rina?
Wewe utakuja kujua kukuja.
Sawa, nakuja tupatane kwa nyumba, niko kwa njia.
Ah, sawa.
Haya, asanti.
Sijaelewa jina. Kwa hiyo mkwani si Rehema unamuita?
Anaitwa Rina.
Mm. Oh, ako na hiyo jina.
Rehema labda ni ya huko mtaani, sijui hiyo.
Mimi namjua Rehema juu wakati nika simu yake niliona anaitwa Rehema.
Hiyo ni yake ya huko mtaani.
Mm.
Si unajua wasichana hujibadilisha majina.
Kwa hivyo najipea ya mtaani hiyo ama kuna jina mbili?
Yote ni yangu.
Eh?
Yote ni yangu.
Yote ni yako.